Fahamu dalili 12 za jini kisoke na tabia zake katika mwili wa binadamu. Kwa hisani kubwa ya Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Mwandaaji ni Dr. Riziki Mkali Malela, mimi naitwa Ananias Edgar. Awali ya yote pokea salamu za Dr. Riziki Mkali Malela, ewe Mtanzania na Mwanaafrika. Ni matumaini yake dokta kwamba umzima mwenye afya njema kabisa na ni wakati mwingine tena wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pumzi aliyotujalia. Kwani kuna ambao waliotamani kuiona leo ila hawakufanikiwa, si kana kwamba sisi ni bora sana, hapana. Ila ni kwa huruma yake na rehema zake na ndiyo maana mpaka leo tupo salama, amen. Ndugu zangu, leo Dr. Riziki atapenda utambue dalili za jini mchafu aina kisoke na tabia zake. Lengo na dhumuni la kumzungumzia jini huyu ni kwamba usije kujichanganya kama ambavyo wengi wanavyojichanganya pasina kujua. Yaani, gonjwa linalostahili kutibiwa kwa madaktari wa kienyeji, badala yake huelekea kwa madaktari wa kisasa, yaani hospitali. Au tatizo lingine, maradhi ya kutibiwa hospitali, mtu anayepeleka kwa madaktari wa kienyeji. Hili nalo, tatizo hilo, anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Kwa mengi zaidi kuhusu somo hili la leo na mengineyo, tafadhali wasiliana na Dr. Riziki Mkali Malela kwa namba zake, ambazo ni anza na alama kujumlisha 255 716 757373 au anza na alama kujumlisha 255 766 040056. Sasa basi kaa kwa kutulia ulambe madini haya kwa faida yako. Dr. Riziki anasema kuwa ikumbukwe kuwa kuna baadhi ya maradhi ya kizungu ambayo hutibika kienyeji, lakini hakuna maradhi ya kienyeji au maradhi ya kurogwa yanayotibika hospitali. Huo ndio ukweli, anasisitiza Dr. Riziki Mkali Malela. Kwa mfano, unaweza kuwa na maradhi ya presha ukaenda hospitali wakapunguza tatizo, lakini ukaenda kwa dokta wa kienyeji akatibu tatizo hilo kupitia miti. Huu ni mfano tu jamani. Hamna dogo. Sijasema msiende hospitali. Lakini hapo hapo ukitupiwa jini baya au kukumbwa na jini mchafu, hospitali hawawezi kutibu tatizo hilo, zaidi ya kutuliza maumivu yaliyopo sehemu fulani ya mwili wako yanayosababishwa na jini huyo mchafu, bila kujua chanzo cha maumivu hayo ni nini. Na yote hayo ni kwa sababu hawana teknolojia ya utambuzi wa mtu aliye na jini mwilini, na ndio maana mara nyingi hospitali wakijitahidi kutibu tatizo wasilolijua kupitia dalili, wakishindwa tu kusovu tatizo hilo, kauli ya mwisho daktari utasikia: "Samahani na poleni sana kwa matatizo, ila kwa tatizo hili jamani sisi tumeshindwa, nendeni mkahangaike." Hapo kwa mtu mzima atakuwa ameshaelewa nini ambacho daktari anamaanisha. Huwa hawaweki wazi kwa sababu fulani fulani za kimaadili ya kazi zao. Umenipata mpaka hapo? Kwa mifano hiyo itoshe tu kusema kwamba Afrika tumejaliwa neema na nguvu kubwa za kukabiliana na maradhi ya kibinadamu na wanyama kupitia miti. Miti ambayo tumebakiwa nayo na kuitwa ushirikina kisa tu tumejaliwa miti yenye kutibu maradhi yaliyotengenezwa na wao kwa lengo la kututafuna Waafrika. Aise, hii ni hatari sana, amka mwanaafrika, kumekucha Afrika. Eti tiba za Kiafrika ni ushirikina, kisa tu kuna miti inayotibu sukari, tiba ya Kiafrika ni uchawi kisa tu inatibu presha. Ama kwa kweli tumetekwa kweli kweli, halafu tusivoelewa nasi tunakubali bila kuhoji. Ni ujinga usiopimika katika mzani kwa kweli. Anashangaa Dr. Riziki Mkali Malela. Itoshe tu kusema Afrika tumebarikiwa neema kubwa katika tiba kupitia miti jamani, amka nami ufahamu siri hii iliyojificha katika miti ya tiba dhidi ya maradhi mbalimbali ya binadamu na wanyama, anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Sasa basi, ungana na Dr. Riziki katika kufahamu dalili 12 za jini kisoke na tabia zake pia katika mwili wa binadamu.
Kama una maradhi haya basi huenda umekumbwa au kutupiwa jini kisoke katika mwili wako. 1. Maumivu ya kichwa ya mara kwa mara. 2. Kizunguzungu cha mara kwa mara. 3. Kuchoka pasipo sababu za msingi. 4. Kuhisi usingizi mara kwa mara. 5. Kupiga miayo isivyo kawaida. 6. Kuhisi kutembewa na vitu mwilini. 7. Kuwa na tabia ya upotevu wa kumbukumbu. 8. Kuwa mtu mwenye hasira za mara kwa mara. 9. Kutamani kupiga kelele. 10. Kutokwa na damu ya hedhi bila kukoma kwa kina mama. 11. Kubanwa na kifua mara kwa mara. 12. Kuhisi umebeba kitu mgongoni, yani chini ya maungio ya bega la kushoto. Ewe Mtanzania na Mwanaafrika, kama una dalili zisizopungua 4 mpaka 5 au zaidi katika dalili hizo tajwa, elewa kuwa umekumbwa na jini huyo hatari au kutumiwa na wanadamu wasio na hofu ya Mungu. Hivyo basi, wasiliana na Dr. Riziki Mkali Malela kwa msaada wa maangamizi ya jini huyo. Namba za Dr. Riziki ni anza na alama kujumlisha 255 766 04 0056. Kwa mnaotumia WhatsApp namba anza na alama kujumlisha 255 716 757373. Kwa wasio na WhatsApp, fika kwa daktari yoyote wa Kiafrika aliye karibu nawe kwa msaada wa kumuondoa jini huyo asiye waheri, au nenda kanisani ukaombewe. Hapa kuna angalizo. Kuwa makini na baadhi wanaojiita madaktari wa Kiafrika, baadhi yao ni matapeli. Lakini pia Watanzania na Wanaafrika ni vizuri tukairudi jadi yetu ili tupate suluhisho kwa matatizo mbalimbali yanayoikumba dunia kwa sasa. Jadi, mizimu na tambiko ni asili yetu Wanaafrika. Usipuuze ukajuta kwa kichapo cha maradhi yasiyopona kwa kutothamini asili yako, anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Dr. Riziki atakupa mfano moja. Kuna kipindi alisafiri kuelekea nyumbani kwao huko Tabora ili kuwaona ndugu na jamaa. Akabahatika kufika kwa shangazi yake moja aliyekuwa akisumbuliwa na maradhi ya tumbo ya kuvuruga na kutapika pia kwa kipindi cha miaka 3. Kilichotokea baada Dr. Riziki kufika nyumbani kwake, alimkuta akiwa katika hali hiyo huku mezani kwake kukiwa kumetapakaa madawa ya viwandani. Akamuuliza, shangazi kulikoni? Au una mpango kufungua famasi? Shangazi akamjibu, si afadhali ingekuwa famasi mwanangu, nasumbuliwa na tumbo kwa miaka 3. Nimetumia madawa ya hospitali mpaka za kienyeji bila dalili zozote za mafanikio. Dr. Riziki anasema akamtazamia katika utabiri aliobarikiwa, kisha kahoji kwa mara ya mwisho ulifanya sala kwa marehemu babu yenu ni lini? Shangazi akamjibu hata sikumbuki, ni zaidi ya miaka 28. Basi dokta anasema akamwandaa kufanya sala hilo kwa mwongozo wa mama yake ambaye dokta ni bibi yake. Huwezi amini, mara baada kukamilisha sala hizo aliamka mzima mpaka leo na ni mwenye afya tele. Hali iliyompelekea mpaka leo kutambua umuhimu wa tambiko na jadi, huku muda huo amekwisha tafuna kemikali za viwandani kwa muda miaka 3 bila dalili za mafanikio. Yaani, ilikuwa kila atakapoenda kutibiwa hospitali, wanamwambia ni vidonda vya tumbo, lakini alitumia dawa mpaka asizozijua bila mafanikio. Dr. Riziki Mkali Malela anasema, anatusihi Wanaafrika tusiwe wepesi wa kubeza vya kwetu, kwani vya zamani ni hazina na vya kale ni dhahabu. Kwa lolote lile tafadhali wasiliana naye kwa namba zake, anza na alama kujumlisha 255 716 757373. Au anza na alama kujumlisha 255 766 040056. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaaji wa makala hii ni Dr. Riziki Mkali Malela kutoka Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Mimi naitwa Ananias Edgar.